Kuna kila kitu kimeandikwa humu. Kwa hiyo kila mtu atachukua karatasi lake, then mmoja ataanza kusoma afu anamuuliza mwenzake.
Anamuuliza mwenzie.
Unachokisoma wewe unamuuliza huyu, na huyu atakachokisoma na kuuliza wewe. So tutaomba majibu yenu jamani. Anaanza nani hapo?
Ladies first. Ladies first.
Ladies first.
Jamani,
Soma kwa nguvu.
ili karatasi limeandikwa, naomba unipe zawadi yoyote sasa hivi.
Sasa hivi.
Yes, right now. Zawadi yoyote.
Sasa hivi. Zawadi ni zawadi, si ndio au?
Zawadi yoyote hapo.
Zawadi yoyote.
Yoyote imeandikwa.
Lakini sasa zawadi yoyote.
Mbona wewe tulia. Sasa zawadi yoyote tulia upewe.
Chochote ulichonacho baba.
Basi nitumie 50,000.
Hapo nataka tuione.
Eh.
Mwamalo unatumwa hapo.
Jamani.
Da.
Muda wa lunch huo.
Bwana 50 inatumwa kutoka kwa Luka kwenda kwa Femi.
5. Umeweza.
Ikiingia hapo tuonyeshe hapo. Simu sio nayo?
Muhimu. Yes, muhimu.
Yeah.
Yeke hapo juu tuone telela.
Da. Fresh.
Meneja, mpe simu meneja.
Meneja.
Ikiingia hapa tuione.
Toka maokoto 50 hapo inatumwa bwana Luka. Imetoka moyoni lakini.
Sasa ndio hapo si kipengele.
Baadaye akija kunidai nitawaambia.
Sawa.
Tuambie.
Namba 0.
07.
Andika, andika we.
Mara moja andike tustaje. Utakapopigiwa hapo.
Ndio hapo simu zitaanza kuita.
Sawa, sawa.
Mungu wangu, hela yangu sije karudi.
Haiwezi, yani asija usio kazuia muamala.
Kwenye karatasi, no, kwenye karatasi huko na mimi kweli.
Umekosea namba. Bad request sijui. Hiyo ni
Mbona 50,000 imekuwa na vikwazo?
Kweli.
kwa sababu imekuwa ni ya ghafla, hata simu imeshtuka.
Unajua kuipata 50 sasa. Hiyo 50 unaenda kuifanyia nini?
Tulia kwanza Moni, na mambo mengi.
Kwa kweli. Luka, mbona 50 kama unaitafakari sana?
Hamna, si ndio hapo. Sasa mtandao sometimes inakuwa kipengele.
Kwa kweli.
Mtandao wapi Lucas?
Kwa nafurahi sana kula hela yangu uongo.
Lini nimekula hela yako mimi?
Haujai kula hela yake. Ni mara ya kwanza? Du.
Mgumu huyu. Mgumu sana.
Mchaga wa Kinyakyusa.
Nyakyusa.
Chaga kwenye kitu fulani. Tayari.
Hapana, sijaona message.
Sasa message inakuja.
Imeingia?
Ngoja. Oh, wow, imeingia.
50 hiyo hapo. Maelekezo inabidi yazingatiwe.
Hii hapo imeingia.
Yeah, safi, ya imeingia.
Imeingia? Bwana Luka, wewe chukua hapo.
Chukua karatasi.
Fanya lako mzee mwenzangu Isarito.
Zamu yangu.
Ameenda chini.
Lucas. Kuna maandishi mengi.
Mbona umekuwa simple sana hii. Unapenda kuwa na mahusiano na mtu mwenye sifa zipi?
Napenda kuwa na mahusiano ya kimapenzi, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Cha kwanza mwanaume awe na hofu ya Mungu. Mwanaume ajue kunipenda, anipende. Afu awe mpambanaji.
Okay.
Yeah.
Twende kazi hapo.
Mpaka vishe.
Vinaisha, imebaki cha kwako hapo.
Du?
Sio hela tena.
Swali linasema, ushawahi kumsaliti mpenzi wako?
Ndio.
Jamani.
Ilikuwaje?
Endelea kumuuliza. Ilikuwaje sasa mpaka ukamsa?
Ilikuwaje mpaka ukamsaliti?
Inabidi nitoe maelezo.
Amesema hapo utoe maelezo.
Oh. Oh. Mapenzi yaliisha tu. Yaliisha alafu ikawa kipengele kuelewana. Kwa hiyo nikaona sina mapenzi naye tena, alafu mtu ukimwambia inakuwa kipengele.
Ulimwambia umtaki.
Yani mapenzi unajua yakiisha. Kwa hiyo
Yeye akawa anakung'ang'ania.
alafu mimi mapenzi yashaisha. Yeah.
Kwa ukaona pa njia sahihi ni kumchapa tukio.
Mimi naenda mbele, sirudi nyuma bro. So mtu ukimuelekeza afu inakuwa kipengele na afu tuendelee kudanganyana inakuwa uongo. Yeah, so
Umeona sasa kama Rito yuko tofauti na Luka, eh?
Huyu Rito huyu.
Luka sio msaliti.
Unajua yule Luka ni mtu fulani hivi,
Of course. Of course.
Church boy,
Maria, Femi, unajua nipo tayari kutoa chochote kwa sababu yako.
Kwa gharama yoyote.
Tumalizie hiyo
Oh.
ya mwisho.
Kwa nini unanipenda sana?
Hebu rudia tena.
Kwa nini unanipenda sana?
Jibu swali.
Nakupenda kwa sababu kwa sababu unanipenda pia, alafu kwa sababu unanipa darasa kubwa la sanaa ambalo sijawahi lipata before. Yes.
Na kwenye mahusiano pia anakupa darasa gani?
Mahusiano yapi?
Mahusiano tu ya kimapenzi.
Siko na mapenzi naye ya kimapenzi
Hata kama sio yeye basi. Kimahusiano tu anakushauri nini labda kwenye swala zima la ukiwa labda na mahusiano na nini?
La mahusiano.
Si, ni mtu ambaye anakushauri sana.
Shawahi kunishauri kuhusu mahusiano kweli?
Nitakushauri usaliti.